Tunatamani kupata hizo majibu na naamini tutapata. Hii clip hii tuipate ili iweze fika kule, tufikishe kwa watu usiku.
Haya, kwenye update nyingine ambayo tuko nayo ni kuhusiana na waganga wa tiba asili kutoka wilaya za mkoa wa Tabora wamelalamika kuhusu kutapeliwa na watu wanaojifanya ni askari polisi. Wamesema watu hao huwaweka chini ya ulinzi kwa tuhuma za kuwa na nyara za serikali kisha kuwataka kulipa fedha nyingi kama faini. Katika kikao kilichofanyika jana Jumapili Tabora, Shibula Maganga ambaye ni mganga wa tiba asili kutoka Urambo amesema ameshawahi kukamatwa na watu wanaojifanya polisi wakamwandikia faini ya shilingi milioni 1 kwa kuwa hakuwashtukia. Alitafuta fedha hizo kwa shida na kulipa, lakini baadaye akagundua wale watu walikuwa ni matapeli. Waganga hao wameiomba serikali na viongozi waingilie kati suala hilo kwa kuwasaka watu hao wasiendelee na utapeli huo. Akizungumza katika mkutano huo kwa niaba ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, mkuu wa polisi jamii mkoani humo Raphael Mwandu amesema ameyapokea malalamiko hayo na watayafanyia kazi. Anasema askari wababaishaji kwa sasa hawana nafasi, wako wachache ambao hawana maadili, tumekuwa tukiwabaini na kuwafukuza kazi. Hatutakuwa tayari jeshi letu lichafuliwe na watu wanaojifanya ni askari.
Kwanza kitendo ya hii malalamiko ya waganga za kienyeji pale pale imeweza kuwatolea sifa ya waganga. Kama wewe ushatibiwa na mganga kutoka Tabora, anza sasa hivi.
Ngoja nikwambie, kuna wachawi na kuna waganga wa tiba asili.
Niko na kwe.
Hawa ni kama madaktari lakini kwa tiba asili, au usijue kwa wachangaji.
Aha. Sasa sikia, niko na kuya.
Au hawa si wachawi.
Sasa niko na kuya.
Hawa ni waganga wa tiba asili, miti shamba.
Niko na kuya. Ehe.
Miti shamba baba.
Niko na kuya, niko na kuya umuhimu. Kwa sababu gani waisio kwamba wanatumia nyara wa serikali?
Sio wao. Hawa maaskari.
Ndio anawafuata bwana, wewe una unyara wa serikali. Naye anaingia kitete, uoga, anafanyaje? Anatoa hela. Kitendo kuingia uoga. Mimi peti hapa kama situmii bange ambayo imezuiwa na serikali, uje unifuate uniambie kama ulikuwa unavuta bangi, ni kwamba nishakamatwa na polisi siku moja. Kuna sehemu nilikuwa nimekamatwa, nilikuwa nimesimama na mtu alikuwa yuko na pembeni yangu. Yule mtu kumbe alikuwa anafanya kitu gani? Bangi. Uko unaona maskari wako nakuya wakatukamata wote mbili kwamba si navuta bangi. Mimi naambia akasema, mimi navuta bangi. Ni navuta bangi ambia. Kaambia nyesi, mbona vipimo nichukue mikanipime kama utakuta natumia bangi ama kilevi yoyote imeyopita kwenye mdomo. Si mbona kipimo? Nichukue tena nipeleke. Najiamini kwa sababu gani? Siko natumia bangi wala siko natumia kilevi yoyote, na wakinipima na kipimo ya ulevi hawatokuta kitu yoyote, labda kama wanapima ulevi ya
Wewe hujawahi kuona hiyo?
ulevi ya kupenda muziki, niko na maanisha. Uko naona? Sasa ndio tunakuja kwa waganga. Kama wewe utumii nyara wa serikali, hofu yako ni ya nini? Kwani usifike pale jamani, mimi tena unawatishia kabisa. Nawageuza sasa hivi kuwa kenge.
The Bantu, The Bantu.